Inaachilia nguvu zako zikaweze kufanya kazi. Roho Mtakatifu afanye kazi yako, utukuke na uinuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba na tukuamini. Na kila mtu aseme, watu wa Mungu waseme, hebu na mikono yako juu. Kuna neema ambayo leo inashuka. Oh my God, mazoka. Mtu ambaye anafungua moyo wake akuweke kwa maana mbingu imefunguliwa kwa ajili ya wewe, ili kuweza kupokea kile ambacho unahitaji. Unaweza kuitisha nini mbele za Bwana? Unaweza kupokea kama vile dada, kama vile mtu aliingia katika nyumba ya Bwana na akapokea uponyaji wake, hata na wewe utaweza kupokea uponyaji wako, hata na wewe unaweza kupokea neema yako, hata na wewe unaweza kupokea kibali chako. In the name of Jesus. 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 Ukaanza kufanya kazi, ukaanza kufanya kazi kutoka nyuma hadi mbele kwa jina la Yesu Kristo. Watu wa Bwana wamepewa nguvu, watu wa Bwana wamepewa tumaini, watu wa Bwana wamepewa tumaini maishani mwao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wewe ni Mungu. Thank you, Jesus. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Roho wako Mtakatifu akafanye kazi yake, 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 akafanye kazi yake katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye amevunjika moyo, Bwana akamtie nguvu, akamtie nguvu katika jina la Yesu. Wewe ambao uko karibu na Baba wa Mtakatifu ukawaguze, ukawapendeza jipya katika maisha yao. Uko katika ibada ya leo na uko hapa na wewe ni mgonjwa, songea kwa madhabahu, kwa maana neema iko ya uponyaji. Yeyote ambaye ni mgonjwa, ninasema songea kwa madhabahu, songea kwa madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Ninataka kuomba na wale ambao ni wagonjwa right now in the name of Jesus. Wewe ni mgonjwa, songea kwa madhabahu. Ile ameinuliwa katika madhabahu, fanya haraka katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuomba na mtu ambaye ni mgonjwa, ambaye ameonewa, ambaye ameinukiwa, ambaye anafanyiwa vita yule mwovu. Sogea mbele katika jina la Yesu Kristo. Tukaweze kuamini Mungu wakati kama huu, wakati mbingu imefunguka, tuinue mikono yetu tukielekezea wale ambao wameinukiwa. Magonjwa ni vita ya yule mwovu, magonjwa ni vita ya